Mimi swali langu ni hivi. Zimbwe anaenda Yanga, eneo la kushoto ambalo lina wachezaji wawili tayari.
Yeah.
Na wakati mwingine wanakuwa hata watatu kutokana tu na matumizi ya tuseme ya Kibwana au ya Izra, si ndio? Kwa maana kwamba kuna Chadrack Boka, lakini pia kuna Kibabage, lakini pia kuna ndio hivyo kama nilivyosema.
Kibabage.
Sasa kiuhalisia George, unadhani kwamba pale Yanga kuna beki ambaye anaweza kumchallenge Zimbwe? Kwa sababu tumezungumza hapa kuhusiana na situation ya Chama kwamba alienda akakuta Aziz Ki kwenye prime kwa kidogo akateseka. Lakini uhalisia ni kwamba kuna beki yote ambaye anaweza kumchallenge Zimbwe kwenye eneo la kushoto?
Yeah, yupo. Boka ana uwezo huo. Ana uwezo wa kumchallenge Zimbwe, na unajua Kiza, kwenye hizi timu walimu wanatofautiana sana, kwa sababu kila mwalimu anakuwa na mahitaji yake. Unajua unaweza ukawa na mchezaji ambaye kila mtu ana imani naye kwenye timu, alafu akaja mwalimu akakwambia mimi nahitaji mchezaji wa tofauti kabisa. Na kitu kingine ambacho nakiona, ukiangalia usajili wa Zimbwe Jangwani, ni kama Young Africans wameamua kutibu tatizo la muda mfupi, kujaribu kuleta mchezaji ambaye hata kama atatumika ndani ya muda mfupi, lakini ana ule ubora ambao wenyewe wanauhitaji. Na ukitaka kutengeneza timu bora, upaswi kuhofia nani yupo kikosini. Unachotakiwa kujali ni nani ambaye anakuja kikosini. Na hata kwa mchezaji anayecheza kwenye hiyo nafasi, umemtaja Boka. Boka, mtu ambaye alikuwa anacheza naye kwenye ile nafasi ni bwana mdogo ambaye alitoka Singida Black Stars, Nickson Kibabage.
Kibabage.
Kibabage alikuwa na kiwango kizuri alivyofika, lakini bado kulikuwa kuna changamoto zake kiuchezaji. Kila mchezaji ana hizo changamoto. Baada ya Boka kuchukua nafasi, alikuwa anacheza yeye mpaka msimu unatamatika kama sikosei. Kwa hiyo unaenda kumchukua Shabalala, unahitaji aje alete changamoto mpya, kwa sababu hata Boka anayecheza kwenye ile nafasi hapaswi kujisahau. Yani hatakiwi kukaa tu akiamini kwamba yani kila akiangalia nje hivi anaona hakuna mtu ambaye anafika kwenye kile ambacho anakitoa. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji baada ya ubora kuongezeka anaweza akajisahau tu, kwa sababu kila siku anacheza na watu hawamrotate, kwa sababu ukikompea yule anayecheza na yule aliyopo nje, anayecheza anakupa kitu bora zaidi. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza timu ambayo ni tishio, jaribu kuleta wachezaji ambao watakuja kumshtua hata yule ambaye anacheza kwenye nafasi fulani. Mfano ukiangalia ni wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi moja, lakini wanaweza kukupa vitu tofauti. Unaona?
Kuelewa.
Boka
Vitu tofauti kwenye the same, kwenye kiwango kinachofanana. Yaani vitu tofauti lakini kwenye kiwango kinachoshabihiana.
Of course hawatofautiani sana. Wanachotofautiana ni baadhi tu ya sifa zao kiwanjani, lakini kwa maana ya ubora sioni utofauti mkubwa sana kati ya Boka na Zimbwe.
Wametofautiana profiles na style of play, kwamba kuna mmoja ambaye ni more ideal kwenye defensive situations na mwingine ni more ideal kuipeleka timu mbele.
Yeah. Na hata ukimwangalia Boka pia ni mtu ambaye anakuwa kasi. Ana hiyo kasi.
Yani ambacho you can argue kwamba Boka anaweza kuwa anamzidi Shabalala, ukiangalia tofauti yao kwenye eneo la kushambulia sio kubwa.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukampa Shabalala 10, Boka ukampa 8.
Yeah.
Lakini kwenye eneo la defense wana tofauti significant kidogo, kwa maana kwamba Boka kwa sababu ya urefu wake, lakini pia nadhani hata ile mentality yake kwamba yeye anajitazama kama defender zaidi, kwa hiyo is more ideal kuwa naye kwa mfano katika mechi ambayo unajua hautomiliki mpira zaidi, unajua kabisa kwamba hapa tutashambuliwa, unajua kabisa kwamba kwenye set pieces kutakuwa na shida.
Yeah. Yeah.
Boka anakusaidia kwa sababu height yake ina faida kwenye mipira ya juu, lakini pia urefu wake na ile defensive aggressiveness yake ambayo ndio sifa kubwa hasa ya defender kulingana na wajibu wake is more ideal. Kwa hiyo tofauti yao iko in terms of profile namna hiyo.
Umesema mmoja anakaba ambaye ni Boka zaidi, eh?
Boka. Of course wote wanaweza kuzuia, lakini Boka anaweza akakupa kitu bora zaidi.
Yeah.
Sio kwamba Shabalala hawezi kuzuia, no, ana uwezo huo, lakini kwenye kushambulia mimi bado si wa yes, Shabalala anaweza akakupa kitu bora zaidi, lakini wote wawili bado sioni kama wana huo ubora wa hali ya juu
Na kwenye kushambulia wote pamoja?
Kwenye kushambulia.
kwenye kushambulia. Na hii inatokana na wana uwezo wa kufanya hizo movement kuelekea kwenye eneo la mpinzani, lakini kutekeleza majukumu kwenye lile eneo la mwisho pale mara nyingi ndio naonaga ni changamoto. Mfano ukimwangalia Boka, changamoto yake kubwa ni ubora wa cross ambazo anapiga.
kuelekea kwenye box. Ukimwangalia Zimbwe ni uelekeo wa cross ambazo anapiga kuelekea kwenye box. Kwa hiyo unaweza ukawa unapiga cross lakini ama cutbacks zile vipas, lakini zisiwe katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hata kwenye kushambulia pia nafikiri si wapi hiyo rate kubwa kwangu mimi.
So hiki ambacho mashabiki wanazungumza kuhusu Zimbwe kwa kipindi cha miaka let's say 5 mfululizo, 6 mpaka 7, ni kitu gani? Kwa sababu kama sio mzuri zaidi kwenye kushambulia kama jinsi ambavyo unasema, lazima kuna kitu unique ambacho Zimbwe anacho.
Consistency.
Ya nini?
Ni mchezaji ambaye anapatikana muda mrefu kiwanjani. Lakini pia ndo nakuja huko.
Unaweza ukapatikana lakini usiwe bora. Si kuna wachezaji wengi walikuwa wana.
Ana huo ubora Zimbwe. Unaweza ukawa unafanya kitu kwa asilimia kadhaa lakini isiwe kwa asilimia kubwa. Yaani Zimbwe ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kuzuia, lakini kwa namna ambavyo labda mimi natamani kumuona mlinzi akitoa hiyo product uwanjani, naona bado hayupo kwenye hiyo level ambayo mimi natamani kuona
Ana asilimia ngapi let's say kwenye kushambulia?
Mimi nampa 60.
60. Kwenye kuzuia?
60 kwa 100.
Kwenye kuzuia? Of course naweza nikampa 65 au 70.
65.
Yeah.
So Yanga walipaswa kuwa na mtu mwingine sio yeye.
Ngoja, ngoja.
Hapana.
Sorry, sorry. Umesema kwenye kuzuia Zimbwe namba ngapi?
Hapana.
Anampa 65.
Kwenye kushambulia, maana yake huyo mtu ni bora kwenye kuzuia kuliko kushambulia, si ndio?
60.
Okay.
Sasa mimi naombeni mnijibu. Makocha wengi, mimi sio coach by the way, lakini naona yes, mimi sio
Na hata usingesema wewe sio kocha bwana.
Na hamna mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi Juma alafu anasema huyu ni kocha anayeongea.
coach.
Kwa hiyo hiyo disclaimer ilikuwa na muhimu.
Okay, basi mimi sio coach jamani.
Usijitetee.
Mbona mmetoa panga jamani?
No, yani wewe unajua hiyo ni ishara ya kama kujitetea hivi,
Wewe sema, uliza swali lako.
All right, sawa.
kujitenga na maoni yako. Wewe maoni yako yatoe tu kwa uhuru, wala usijitenge nayo.
Najaribu tu. Sio maoni yangu, nauliza swali, nisije nikauliza swali, kumbe nauliza swali sio la kikocha, sio?
Wewe sio kocha.
Ndio maana nimetangulia kuweka wazi kwa mimi sio coach.
Juma, Crown FM haiajiri makocha, inaajiri waandishi.
Lakini naona all right, asante.
Waandishi.
Swali langu sasa.
Ehe.
Ukiangalia makocha wengi wanasajili wachezaji ambao wana utofauti kwenye mambo mengi. Wanaepuka kusajili wachezaji ambao wanataka kuwa na rate ambayo iko sawa sawa. Yaani utakuta mchezaji wa kwanza anayesajiliwa hawezi kuwa the same na mchezaji wa pili. Na tumeona kwenye vikosi ambavyo wachezaji wanataka kushabiana viwango, kumekuwepo na shida hao wachezaji kwenye matumizi yao. Kwa mfano, ukimchukua Zimbwe alafu upo na Boka, of course utofauti wao ni mdogo sana.
Naona kwamba ni utofauti mdogo.
Naona kabisa utofauti wao ni mdogo.
Umesikia Juma? Samahani, nataka niweke takwimu hapa.
Na ungemwacha maana alikuwa anauliza swali.
Acha nimalize.
Okay.
Alikuwa
Okay, sawa.
Sasa hawa wachezaji,
anauliza swali.
Nafasi unayo George, utapata eh?
lakini ukiangalia level ya Boka na Kibwana Shomari, hakuna ambaye anaweza kuquestion Boka akianza, yani hata
Yeah.
No, sema tolea mfano Boka na nani na
Kibabage.
na Kibabage,
Kibabage.
Yeah.
sawa? Yani Kibabage akiwa nje hakuna naye miss kwamba kuna mtu mbona yuko nje. Sasa nawaza tu kwamba umemleta Boka yupo na umemleta Zimbwe.
Yeah.
Mtu mmoja kati ya hawa akienda mechi mbili tatu mfululizo hajatumika kwa sababu mmoja anatumika.
Yeah.
Hii hautengenezi matabaka fulani na
No, unajua
amuumizi mwalimu kichwa.
Swali linaenda kwa nani?
ngoja nimjibu George alafu utakuja na yeye na takwimu zako. Unajua mara nyingi kwenye usajili, kwanza kabisa kuna ile cliche statement tunasema kwamba usajili ni gamble.
Kamari.
Yes, kwamba unafanya usajili, mategemeo yako wewe ni kwamba kila kitu kitajitatua kwenye uwanja wa mazoezi. The ideal scenario ni kwamba kwenye mechi labda 15, kwenye mechi 30 za ligi kuu, Zimbwe acheze 15, Boka acheze 15. Mechi za kimataifa labda mtacheza mechi mbili mechi nne labda za preliminary na mechi sita za hatua ya makundi, mechi 10 hizo maana yake. Sawa. Kwa hiyo Zimbwe acheze mechi 5, Boka acheze naye mechi 5. Sasa hiyo ni scenario inavyokuwa on paper, ambayo mara nyingi on paper na ilivyo on ground ni huwa kuna uhalisia ambao unakosekana.
Ndio. Tofauti.
Sasa unajiuliza kitu kimoja.
Ndio.
Kwa sababu pia kwenye football kuna kanuni moja kwamba when a good player becomes available you sign him. Ndio kauli aliyoitoa Sir Alex Ferguson wakati akiwa anamsajili Robin van Persie, kwa sababu tayari alikuwa na Wayne Rooney pale, alikuwa na watu, sio kwamba United ilikuwa na uhitaji mkubwa na Robin van Persie wakati ule, lakini when he became available Sir Alex Ferguson akaulizwa kwamba bana, why are you signing this player wakati you already have Wayne Rooney? Akasema mchezaji bora anapokuwa available unamsajili, mengine yatajulikana mbele ya safari.
Mbele ya safari.
Kwa hiyo tutawapa Yanga benefit of the doubt kwamba wamemsajili Zimbwe kwa kanuni hiyo kwamba he is a good player, amekuwa available, they have to sign him. Kwa sababu pia katika hilo swali ulilouliza wewe umemzungumzia Boka, lakini kuna ndugu yetu hapa Nixon Kibabage ambaye lazima tujadili pia kwamba where does Zimbwe signing leave him? Sawa, yani kwa mfano kama wewe Magunga leo hii ungekuwa ndio meneja wa Kibabage, kuna mtu pale Boka tayari alikuwa ndo starting left back wa Yanga, lakini kuja kwa Zimbwe maana yake kuna mrelegate Kibabage kuwa third choice. Ndio uhalisia huo.
Yes, ndio.
Umeelewa? Yani wewe umetoka,
Na ukisha kuwa third sasa manake mpaka uje ufikiwe labda mnacheza na timu ya Tabora fulani hivi kwenye
yes, wewe umetoka kuuliza hapa, umetoka kuuliza kwamba ikitokea kwa mfano Zimbwe hajacheza mechi tatu mfululizo maneno yataanza. And the vice versa is true kwa Boka kwamba Zimbwe kwa mfano akitwanga mechi tatu tano mfululizo Boka yuko kwenye mbao, maneno yataanza. Sasa mimi nimeleta swali lingine, what happens with Kibabage? Umeelewa? Kwa hiyo kuna engo nyingine ya kuliangalia hili kwamba maybe Yanga hawakuwa na uhitaji mkubwa wa kumsajili Zimbwe kwa sababu tayari hilo eneo walikuwa na Boka na walikuwa na Kibabage. Lakini kama kwa mfano the plan is kwamba bana Kibabage sasa wewe utakuwa upati game time hapa, kwa hiyo sisi tutakutoa kwa mkopo labda KMC ili uendeleze kipaji chako, kwa sababu wewe bado ni kijana mdogo, kwa sababu nadhani Kibabage na Zimbwe wametofautiana a significant number of years.
Wametofautiana sana.
Umeelewa? Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ni mazingira ambayo yanatokea kwenye mpira, na mkiwa mnamsajili mtu lazima mjadiliane namna hiyo. Kwa mfano ukiangalia Simba sasa hivi kama Teba ataendelea kuwepo, Mukwala ataendelea kuwepo na Soa ataendelea kuwepo, uwezi ukakuta eti amesajiliwa mshambuliaji labda tuseme kama William Edgar aende pale akae mshambuliaji wa nne, na unajua kabisa kwamba yeye game time kwake itakuwa ni changamoto.
Ni ndogo.
Kwa hiyo sometimes wakati mtu anasajiliwa hivi vitu vinajadiliwa, ama even though you get a feeling kwamba usajili huu wa Zimbwe kwenda Yanga uligubikwa zaidi na ile feeling kwamba tunamsajili mchezaji kutoka kwa watani zetu kuliko nini ambacho kitatokea na consequences zake zitakuwa ni zipi.
Sio tutakavyomtumia.
Lakini mimi na mtazamo tofauti.
Ndio.
Unajua,
Kumbuka hapa bado kuna jambo lako ulisema utatuambia, eh?
yeah, nakuja nao. Viongozi wanapokuwa wanafanya usajili wa wachezaji, matarajio yao ni kuona timu yao inapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, au kupata mafanikio zaidi ya yale mafanikio ambayo tayari wameshayapata kwa msimu fulani ama msimu uliopita. Ukimwangalia mtu kama Zimbwe, yes, ana utofauti wa kiumri yeye na Kibabage, lakini kiubora pia Zimbwe bado ni top kuliko Kibabage.
Kweli.
Na unahitaji kupunguza gap kwenye timu yako. Usiwe na gap kubwa baina ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine, hata kama wanacheza kwenye nafasi moja. Na ndio maana nikasema Zimbwe ni tiba muda mfupi, kwa sababu siamini kama anaweza kana misimu 6 mpaka 7 ndani ya Young Africans. Inawezekana akacheza kwa misimu miwili, msimu mmoja au misimu mitatu, wakati wana tiba muda mfupi na anaweza akaofa quality kwenye kikosi. Ndipo ambapo viongozi wanaweza wakakaa kuangalia, kwa sababu sasa hivi tuna tiba muda mfupi, hebu tuanze kutafuta mtu ambaye atakuja kukaa kwenye hii nafasi hapo baadaye. Inawezekana wasianze msimu huu, wakaanza msimu ujao, lakini wakati wanafikiria kuja kuleta mtu mwingine au kuendelea kumplatform bwana mdogo Kibabage kwenye kikosi, lakini wanakuwa na mtu ambaye tayari kuna kitu anakitoa ndani ya timu. Kwa hiyo mimi nafikiri Juma umesema utofauti wa Boka na Zimbwe sio tofauti mkubwa sana. Na tukumbuke kwamba Young Africans wana mwalimu mpya. Unanielewa? Mwalimu anapofika, kwanza hakuna mwalimu anayependa kuwa na kikosi kikubwa ambacho atashindwa kukitumia.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Na walimu wengi wanatamani kuwa na kikosi ambacho atakimudu kwenye matumizi. Na ukiangalia kuwa na nafasi kwenye nafasi moja, kuwa na mchezaji mmoja, amekuwa na wachezaji wawili mpaka watatu, sio shida. Na ndio maana wenzetu kwenye nafasi moja anaweza kuwa na wachezaji wawili seniors, alafu akana bwana mdogo mmoja kutokea timu za vijana. Wakati hao anacheza, huyu mwingine anaendelea kupata dakika chache huku akiendelea kukua. Sasa unapokuwa unasajili wachezaji kwenye nafasi moja, wachezaji wawili watatu, kazi ya mwalimu yeye ni kuangalia nani ambaye anamuofa kitu bora zaidi. Unajua mwalimu anaweza kana kupanga wekiza kwenye nafasi unayocheza, let's say ni kiungo labda mkabaji.
Ndio.
Kwenye nafasi unayocheza kuna wachezaji wengine wawili Wanaweza akatoa kile ambacho wanakitoa. Lakini muda mwingine mwalimu anafanya tu maamuzi magumu kwa sababu kwenye kupanga timu huwezi kumfurahisha kila mchezaji. Na ndio maana kuna siku nilikwambia Kiza, pre-season wachezaji wote wanakuwa na furaha kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Kwa sababu mwalimu pale ndipo ambapo anatoa nafasi kwa kila mtu kuona ni kitu gani ambacho anaweza akafanya. Ikifika wakati wa mashindano, mwalimu tayari anahitaji kuwa na wachezaji ambao anaamini hata kama nitafanya rotation, lakini kwa asilimia kubwa na kikosi ambacho ama aina ya wachezaji ambao nikiwatumia na kuwa na asilimia kubwa ya kupata matokeo.
Tunataka tutoke hapo, kuna takwimu ulitaka kutupa kabla sijaenda kwa Evans hapa. Evans, wewe jiandae kutuambia. Nimeona benchi la ufundi la Yanga ni wageni. Yaani ni watu wageni wote tupu kabisa wale. Kama kuna mwenyeji pale mniambie.
Lakini pia kuhusiana na hilo pia nitakuwa sio kuhusiana na benchi la ufundi, lakini katika kumalizia hiki ambacho tumekianza kuhusu Zimbwe, nitakuwa na swali langu pia.
Okay.
Sijajua sasa litakuja baada ya swali lako au kabla ya kwa
Okay. Sawa. Tunataka kwa sababu operator wetu anatuambia tutakiwa tuende Dodoma.
Yeah, na takwimu za Zimbwe za Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia mwaka 2017 18 huu msimu kuelekea mpaka msimu 2024 25
Yes. Ndio.
24 25.
akiwa na Simba.
Misimu 7 kama sio 6.
Ndio.
Yeah, amecheza mechi 208. Wastani wa dakika 17,411.
Ndio.
Amecheza mechi za ligi kuu tu.
208. Yeah. Amefunga mabao 6, ametoa assist 20.
Mechi 208 za ligi kuu.
Sio za ligi bana zote.
Haiwezi kuwa hivyo bana.
Mechi za ligi kuu.
Kuanzia
208.
Ni chache.
2017 18.
Yeah.
Ni chache.
No, nyingi sana hizo.
Naam, na sio nyingi.
208.
Wewe bwana
Yeah.
Msimu mmoja unakuwa na game ngapi?
208.
30 na 7.
30 mara 6.
Sasa na hapo kuna ligi wakati fulani tulikuwa na timu ngapi?
Na kwa msimu wote haiwezi kucheza mechi zote, lakini 30.
Akacheza asilimia kubwa.
Yaani hizi ni na uhakika na hizi takwimu kwa sababu mtu aliyonitumia ni mtu miongoni mwa watu ambao wanahusika na
Mzee. Mnabishana na takwimu. Sawa. Ni takwimu hizo.
Mechi 208.
yeah, 208.
Lakini hizo si ni takwimu anazotusomea.
Ametoa hadi dakika 17,411.
Tuko sawa sawa, ambaye anasema ni chache atupe takwimu.
Aje na takwimu zake pia.
Ana magoli 6 na assist 20.
Ndio.
Assist 20.
Yeah.
Okay, let's say tuseme sio za ligi peke yake hizo mechi. Si ndio? But still tunarudi kwenye hoja ile ile kwamba kila ambacho alikuwa anakizungumza Magunga, magoli 6 peke yake, assist 20 ni
Na assist 20.
Okay.
chache.
Hapo unaweza ukaelemea zaidi kwenye assist kwa sababu kufunga inawezekana sio, yeah.
Sio lazima.
Hakuna pre assist hapo, hakuna big chances created, si ndio?
Ni ngumu kuchukua.
Ni vitu ambavyo pia tuvipati.
Hatuvipati, yani kweli.
Okay.
Lakini unaweza kuona ametoa assist 20 lakini aliwahi kutengeneza hata pre assist 50 pia.
Of course.
Ambazo pia ni chache.
Sawa, lakini kwa nafasi yake sio mbaya. Bwana Nasibu anaingia hapa, tunataka kuzungumza na mdau wetu mmoja hapa, lakini niliuliza swali la benchi ile kuwa na wageni, aliwezi kuleta changamoto kwa Yanga kwamba wana watu ambao wote ni wageni na wanaanza kazi, wanaanza upya. Nadhani mmoja ndo amerudishwa, aliwahi kuwepo. Nasibu, kuna mtu amerudishwa.
Yeah.
Yeah?
Yusuf Femar alikuwa kipindi cha Nabi.
Yusuf, eh? Yes. Hii haiwezi kuleta shida yoyote Evans, ama hawa ni wataalamu.
Changamoto ipo. Yaani wewe kuwa mtaalamu ila ukienda eneo jipya la kazi unakutana na watu wapya, lazima uanze kutengeneza hiyo connection na hao watu. Wao wanafanyaje kazi, wewe unafanyaje kazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naamini lazima kuwe kuna huo ugeni, na kitu kizuri zaidi ni wamekuja mapema.
Ah, okay.
Yaani yes, tunaanza mapema kabisa tukiwa na timu kwenye pre-season na tayari timu imerudi mazoezini.
Wanaanza mapema.
Kwa hiyo kuna vitu watu wanaanza kuadapt mapema, kujua tabia za watu ambao wako nao wanaenda kufanya nao kazi.
Yeah.
Hata hao wachezaji wanajua watu ambao watakuja kuwasimamia ni watu wa aina gani, ni vitu gani hawataki, vitu gani wanataka vitokee. Kwa hiyo kwangu bado naamini inaweza ikawapa changamoto ya wao kutengeneza kitu bora, ila haiondoi wao kufanya vizuri, kwa sababu misingi ya club tayari inajulikana. Kuna watu wako kwenye klabu muda mrefu zaidi kama wachezaji, wanaweza wakawa wanaambia wachezaji wengine namna ya kuishi ndani ya klabu ya Young Africans. Kuna baadhi ya viongozi ambao sio wa benchi la ufundi. Klabu yetu sisi inaendeshwa kwenye utaratibu huu. Kwa hiyo kama una vitu vyako itakuwa ni una add tu, ila sisi namna ya kufanya kazi ni hii.
Iko hivi.
Kwa hiyo yes, uko hapa, wewe uje na mfumo wako.
Mfumo mzima wa kazi wanaukuta pale.
Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo wewe unatamani vifanyike na club ili vikusapoti kufikia malengo yako na malengo ya club, utasema mimi nahitaji 1 2 3 ili tufanye kazi tufikie hapa, hivi vikifanyika naamini tutakuwa kwenye njia nzuri. Kwa hiyo naamini wanaweza wakafanikiwa kama watakubali kuunganisha mawazo yao na kuwa kitu kimoja, ila kila mtu akiwa na njia yake Kidogo inaweza ikawapa changamoto kwenye kuperform vizuri kwenye ligi msimu huu, kwa sababu tunajua ukiwa ni mgeni wa ligi, mgeni wa mazingira, kuna vitu vingi vinakuwa ni vipya kwako.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.